Naam, mtazamaji wa TBC, bado tumeendelea kupiga kambi hapa katika viwanja vya Bomba Mbili mkoani Geita, tukikuletea mfululizo wa vipindi kutoka katika maonesho haya ya saba ya kitaifa ya teknolojia na uwekezaji wa madini hapa mkoani Geita. Na hivi sasa ninavyozungumza na wewe nipo katika banda la shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, na ninayezungumza naye ni kaimu meneja kitengo cha biashara TASAC. Huyu ni Conrad Shio ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na TASAC. Na moja kwa moja tuanze kuifahamu TASAC na majukumu yake.
Wajibu wa TASAC kama ulivyosema ni wakala wa meli Tanzania bara, lakini pamoja nao tukiwa na jukumu kabisa la kufanya udhibiti na usimamizi wa majukumu hayo kwa njia ya maji. Njia ya maji tukiwa na maana ya bahari, maziwa, mito mikubwa na mabwawa makubwa, ndo wajibu wetu. Lakini tunachokifanya pale ni kuhakikisha vile vyombo vinavyofanya kazi kule tunavidhibiti kwa kuangalia ubora wake katika utoaji huduma, ikiwa ni pamoja na kuvikagua, kuvipa leseni na usimamizi wa kila siku kuhakikisha kwamba huduma zile zinakuwa salama kwa muda wote. Lakini pia tunahusika pia katika mambo ya kuangalia mazingira katika maji yetu. Mazingira tunaangalia ni yale ambapo yanafanywa na vile vyombo vya maji, kwamba tunasimamia mazingira, kwamba tuhakikishe kwamba vile vyombo havichafui mazingira.
Kama ambavyo umesema, huo ndio wajibu wenu mkubwa, na sasa mpo hapa katika maonesho ya saba ya kitaifa ya teknolojia na uwekezaji wa madini. Tufahamu ni yapi ambayo TASAC mmekuja nayo hapa katika maonesho haya, na nadhani tuangazie kwanza kwenye mchango wenu katika kuendeleza sekta ya madini Tanzania.
TASAC kama nilivyosema, tuna majukumu mengi, lakini majukumu yetu katika maonyesho ya teknolojia ya madini, sisi moja ya jukumu letu pia hapa ni kwamba tunadili sana na watu wa migodi. Tunadili nao kwa sababu sisi ndo tunahusika katika kutoa bidhaa mbalimbali zinazohusika na mambo ya migodi. Mfano, kemikali zote zinazokuja kutoka nje kwa ajili ya kwenda kwenye migodi, sisi TASAC ndo tunagomboa. Nikisema kugomboa, maana yake tunafanya clearing and forwarding. Lakini pia sisi TASAC wanaposafirisha makinikia yale, TASAC ndo tunahusika katika kusimamia na kufanya shughuli zote za ugomboaji. Kwa hiyo ndo wajibu wetu. Kwa hiyo kuja hapa tumekuja kuona wadau wetu, makampuni haya ya madini, tuweze kuelekezana na kuweze pia kuboresha zile shughuli zetu tunazofanya moja kwa moja. Kwa mfano, tumeweza kufanya mawasiliano na kuongea, kubadilisha mawazo na wenzetu wa Geita Gold Mines. Tumeonana pia na watu wa Sota Mine. Sota Mine ni hao ambapo sasa hivi wanafungua mgodi wao Sengerema. Lakini pia tumeonana na wenzetu wengine wa ambao wanafanya kuingiza ammonium nitrate. Kwa hiyo hawa pia ambayo inatumika kwenye migodi. Kama nilivyosema, tunagomboa mizigo yote inayokwenda, amini chemicals zote zinazokwenda kwenye migodi. Kwa hiyo tumekuwa nao pia, tumeongea, tumebadilisha mawazo, tumeona maeneo ya kuboresha, tumeona maeneo ambapo wanapongeza, tumeona maeneo ambayo wanasema tunatakiwa tukaze buti kwa ajili ya kusaidia hasa kwenye utoaji wa hizi bidhaa kwenye maeneo ya kiforodha. Maeneo ya kiforodha nikiwa na maana bandarini, kwenye viwanja vya ndege, kwenye mipaka yetu ile ambayo inaingia.
Naam, kwa uchache sana tu tufahamu pia ni elimu gani ambayo mtu akija hapa katika banda lenu anaipata
Elimu unayopata hapa ni kazi zetu zote katika idara zote. Tuna idara mama karibu tatu. Tuna idara ambayo inashughulika na mambo ya safety, ikiwa na maana mazingira pia, pamoja na utoaji huduma mbalimbali. Lakini pia sisi sasa kama nilivyosema awali, si ni regulator katika tasnia nzima ya mambo ya usafiri kwa njia ya maji. Kwa hiyo elimu yetu utapata hapa. Lakini pia utapata hapo pia zile bidhaa tunazoshughulikia katika ugomboaji, yote utazipata hapo kwenye banda letu. Kwa hiyo wataalamu wote wako hapo kutoka sehemu zote hizo nne maarufu, ili tuweze kutoa elimu kwa wananchi na wadau wetu katika kujua kwamba ni vipi huduma zote zinafanyika.
katika kuimarisha ulinzi na usalama katika usafiri wa maji, ni yapi ambayo mmeyafanya hivi karibuni?
Makubwa tuliyofanya ni ile kutoa elimu kwa abiria. Kwa mfano majuzi hapa tulikuwa Musoma. Musoma tulikuwa na ile wiki ya bahari, wiki ya maji. Katika kule tulitembea ile mialo.
Ile mialo katika kuitembelea ni katika kuongea na wananchi, kujua wajibu wao na kujua wajibu wao wanapokuwa kwenye vile vyombo vya maji, especially katika utumiaji wa maboya, wanayatumiaje, wanavaaje na ni kwa wakati gani.
Naam, kutoka katika banda hili la TASAC kwa sasa tunatia nanga, lakini bado tunaendelea kusalia hapa katika maonesho ya 7 ya kitaifa ya teknolojia na uwekezaji wa madini hapa mkoani Geita katika viwanja vya Bomba Mbili. Mimi ni Anet Andrew.